Tonight, our weekly Thursday series Frontier takes you to the North Rift, where snakebites are a common occurrence in the Kerio Valley as a result of the hot weather.
You'll be lucky if you get bitten by a non-venomous snake, but if you feel a victim, if you felt victim to a venomous one, then you would need to make sure you travel as fast as you can to kampi ya Samaki village in Baringo County, as many hospitals in that region are not equipped with the anti-venom medication.
KTN's Mercy Kandie tells you why as she ventures into the world of Daktari Ester, a snakebite healer in Baringo County. Take a look.
2 weeks ago, this home in Kapso village buried one of their own. 52-year-old Jackson Kosgei was bitten by a venomous snake while taking a walk in his farm. 6 hours is the time it took for the venom to kill him after frantic visits to 3 hospitals that did not have antivenom. The high temperatures in the Kerio Valley makes the environment conducive for breeding snakes. Snake bites can be fatal, but not if you live in kampi ya Samaki area in Baringo County.
Sumu na meno ya nyoka na kufuta sumu.
50-year-old Esther Nayapna Ewoi is also known as the snake bite healer, an area that has been hit hard by cases of snake bites. This work she does when she has no patients to see. She gets at least one patient per month.
Kabarnet kutoka Marigat na magari kutoka hata Nakuru Mamogotio, hapa katikati ya maji yote watu wanaletwa hapa.
She says she is the only one with the ability in Baringo County. She has the cure to the deadly bites from the crawling creatures. Esther was paralyzed 15 years ago after a near-fatal accident. And though she could not get help for her injured spine, she offers her skill to help her village. For 30 years, this black stone is all she says it takes.
Sasa hiyo iko kutibu watu ndio amebaki. Sasa ukimwa kama hapa unatibiliwa, niweke hivi. Sasa hii kitu atakaa paka hapa anafura, anaanguka. Sasa nisafishe nikute meno iko hapa. Sasa ndio nitoe, alafu nisafishe tena, nirudie tena niweke hapo. Anaanguka. Basi nirudie niweke, akianguka sumu hakuna.
The black stone is said to suck all the venom out of the body. But if you do not believe, then ask Joshua Olechengei. He says he is lucky to be alive twice. His swollen eye is as a result of a road accident, but his dented thumb is what was left after a 6-hour treatment by Daktari Ester.
Mwili hapa. Ama kama hiyo sumu ingefika kwa hii mfupa, hata hii kidole ingekatwa hapa. Unaona? Sasa ni ile jiwe ya hii mama ndio ilinisaidia.
The rainy season in the Rift Valley has caused the water levels in Lake Baringo to rise. The reptiles are pushed to the shores. It has now become a risky affair to visit the lake. This is the exact spot where Joshua got bit by a snake.
Hapo mahali tunafutia maboti. Kibahati mbaya akanyoka, kumbe kilikuwa ndani ya hiyo mawe. Mimi kuinua jiwe imenirukia, imeniuma.
So far, all her patients have walked out alive, but there is a catch. One has to come with a snake so Daktari Ester can know if it is a venomous bite or not. She says that if it is not a venomous bite, putting the black stone on the wound could have dire consequences on the health of the patient. She says the stone itself is made out of snake venom. She knows all the various kinds of snakes in the region.
Akisimama unaona anasimamisha kichwa namna hiyo, nafikiria kama ukiona kichwa kama kijiko. Na yeye ni nyeusi kabisa. Huyo anaitwa Black Mamba. Hiyo ndio inaitwa Black Mamba. Basi sasa hiyo ndio nyoka ya sumu. Haya, iko ingine anaitwa Areu. Ingine akikaa kwa mau kufanyia namna hii anafanya shhh, na ngozi yake ni maridadi. Ngozi yake anakaa kama yeye kitenge hii. Kimuona anakaa kama hapa. Naona yeye ni mtu ya maridadi sana. Na lakini ni hatari, lakini na yeye ni kafupi hivi.
With no anti-venom even in the major hospitals, the only help one can get is a tetanus injection.
Mawe nimewekelewa kufuta sumu peke yake. Hakuna dawa yoyote nimepewa ingine. Ni hiyo peke yake, kama sindano sijadungwa. Sasa akaniambia kama ni hiyo hakuna haja tukudunge pia anti venom.
Sababu hiyo mawe penye imevuta hiyo sumu ni kama tu venye tungekudunga hiyo, aje tukudunge ya tetanus. Na akanipea madawa za kumeza meza.
Just how much do you have to part with, we ask her.
Najua unaweza kuja kwa kulia na kulipisha nini kama 2,000, lakini kawaida nilikuwa nataka 3,000.
She tells me the blackstone gets smaller with time, but when it finishes, she knows where to get another one. The blackstone that is treasured not only by her as it fends for her family, but a black treasure to the entire village. Joshua can afford a smile, but the Kosgei family, who were not so lucky and are waiting for compensation from the Kenya Wildlife Service. A wait that may compensate monetarily, but will not bring back the family's breadwinner. Mercy Kandie, KTN, kampi ya samaki village, Baringo County.
Kwake ni huko.